E bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli yetu? Bado tupo na kijana ambaye kwa kweli anapitia katika wakati mgumu mgumu sana. Ya mara ya mwisho ni kijana aliyotusimulia yaliyomsibu na mateso yake yote anayoyapitia. Yote 9 10, jogoo alikula mahindi punje mbili. Kwa hiyo punje mbili zinamaanisha alikuwa anatakiwa kuishi miaka miwili tu hapa duniani, na katika hiyo miaka miwili kashatumikia mwaka mmoja na miezi kadhaa. Alivyoona hali ni ngumu, akaamua kumtafuta Mama Salama, kaja mjini kuhangaika. Leo tumekutana naye bana. Leo tumeamua kumkutanisha yeye na Mama Salama bana. Tumeamua kumkutanisha, sijui kama ndoto yake itakuwa imetimia au vipi. Twende tuongee naye mwenyewe, atatujuza. Kaka, habari ya saizi?
Nzuri tu kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umemuona Mama Salama?
Nimemuona, nafurahi kuonana naye.
Huyo ndio Mama Salama bana. Mama wa Salama, habari ya saizi?
Safi.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri tu.
Hauonekani bana. Kijana amekutafuta, amekutafuta, amekutafuta sana, lakini leo amekupata.
Nashukuru kwa kunipata pia.
Nadhani kijana akashakusimulia mengi yaliyomsibu, mengi yanayomtokea, makubwa, maajabu anayopitia. Nahisi kama habari umezipata.
Nimezipata. Kanielezea mwanzo mpaka mwisho. Ndio.
Msaada wako upo vipi kwake?
Amenielezea na ndio maana nimemwambia atulie, na ndio maana mkamkuta leo tuko wote hapa. Na maana nimeshaongea na mtu, ina maana kesho asubuhi ndio tutaanza rasmi kwenda kushughulikia swala lake. Ili tujue itakuwaje. Lakini nilipomuelezea ameniambia inawezekana kusaidika. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
Ninajua katika hayo yote, katika yote 9 10, kuna gharama za hapa na pale. Kuna gharama, tena ni gharama sio za kitoto. Vipi mmejipangaje labda?
Kwa yeye alivyonielezea na mimi nimemuelezea huyu ambaye anataka kutupa msaada. Gharama zipo, tena gharama sio ndogo, gharama zipo nyingi kwa sababu swala lake ni zito. Inahitaji vitu vingi, inahitaji vitu, yani vitu vingi. Kwa hiyo ndo tunaenda kwanza kuangalia itakuwaje. Na yeye atajua atafanyaje ili tumsaidie. Na nikimwambia mimi kama mimi ni mwenye kapuku, sina maajabu. Ila uwezekano wa kusaidiwa upo. Kwa hiyo yeye ndo atajua kama atafanya connection na ndugu zake au atapata msaada wa watu mbalimbali, kwa sababu kuna watu ambao pia labda wameguswa na hili jambo. Kwa hiyo kuna watu watakayejisikia kumsaidia atamsaidia, ila kule kuna gharama. Sababu hawezi kusaidiwa hilo jambo bila gharama.
Na muda nadhani amekuelezea kwamba ana muda mchache sana. Yaani hii inaweza ikawa kama story, lakini uhalisia ndio huo. Katika utafutaji ametafuta, lakini mwisho wa siku jogoo alikula punje mbili. Yeye alitarajia jogoo atakula punje 100, punje 50. Kwa aliamini kuwa na miaka mingi sana kuishi duniani, acha niingie kwenye masharti niweze kufanikiwa. Lakini kwa huu muda unaouona na kwa haya mahangaiko anayopitia, unaamini kuwa mnaweza mkafanikiwa kiurahisi?
Itafanikiwa wakati akiendelea na mambo mengine. Kwanza hiyo ya miaka hiyo kwanza inatakiwa ifungwe. Ya sio kwamba inafungwa kwa design gani. Yaani ile kwamba inaikuwa kama tuseme kama inaikuwa kama lock, kuizuia kwanza kama hiyo miaka yao waliomwekea isitembee ili aanze kuanza tiba. Ushaelewa? Lakini sasa bado kutakuja kwenye ugumu, ni bado tunarudi pale pale kwenye gharama. Kwa sababu vitu vyote vinavyotumika pale vinanunuliwa, sio kama mtu anavyo ndani. Vinanunuliwa kwenye maduka ya asili, kwenye nini. Anaweza kaambiwa hata ng'ombe aletwe. Na ng'ombe sio bei rahisi. Akaambiwa hata kondoo, kondoo sio bei rahisi, mbuzi sio bei rahisi. Kwa hiyo kuna gharama zitakazohitajika.
Aise kijana, haya unayasikia?
Nasikia na nimeelewa. Ila tu cha msingi ni kupambana kwa kuwa nishaona naye najua hamna kinachoharibika. Nami nitafanya mawasiliano na ndugu zangu kule. Sasa kule tulikuwa tunajishughulisha na shughuli za kilimo kilimo, tulikuwa tunalima na nili chikichi kwa ajili ya kupata mafuta ya mawese. Kwa hiyo tutaangalia kinachowezekana kule na ndugu zangu wengine wanavua migebuka kule. Tutajiongelea kinachowezekana ili mradi mimi nitoke Katika yale ambayo yalikuwepo. Kwa sababu hali nzuri, hali mbaya sana, muda ushaenda.
Wao wenyewe wanaelewa haya unayopitia, yanamaanisha ndugu zako.
Mwanzoni nilikuwa naficha, lakini kwa hali ambayo ilotokea hadi hatua sasa hivi iliyobakia, tumeanza kufanya nao mawasiliano, pia akiwepo pia na Mama Salama alikuwa amejaribu sana kuzungumza nao na kuwashawishi ili mradi tupate mwafaka, lakini bila hivyo tena maisha yangu yanaenda kuwa mwisho.
Na nyumbani ulikuwa unawasiliana na nani? Nani mtu wako karibu nyumbani?
Mama
Mama yako. Yeye kwa mara ya kwanza unampatia hizi habari alisemaje?
Alishtuka na mara kwa akaniambia bora tu ningerudi kule kule Kigoma, lakini sasa kutokana na mtego ambao ulikuwepo mimi nitarudi vipi? Wewe itabidi tu tupambane na Mama Salama hali itakavyokuwa hivi, ili mradi tuende sana, muda tayari ushatupa mkono, mwaka na sasa hivi.
Kwa hiyo yeye mara ya mwisho alijua ulikuwa unafanya kazi au ulimweleza kwamba mimi mama nipo kwa waganga na hangaika kutafuta maisha?
Alikuwa anajua tu mimi nafanya kazi. Hata mwenyewe huwezi kumwambia habari hizo mama yako eti nipo kwa mganga sijui natafuta utajiri, hapana, kitu ambacho sio kweli. Ila kwa yale ambayo alikuwepo hapa ikabidi tu niombe bwana, kuna moja mbili tatu, nilikutana na mtu fulani akanipeleka sehemu fulani, ndio ikawa hivyo, lakini background yote ya nyuma sikuweza kumhadisia wala kumwambia chochote.
Kwa hiyo ushauri wake alikwambia ni bora ungerudi nyumbani. Na urudi nyumbani kufanya nini ili hali tayari unaona haya yanakusibu, au kuna chochote alikuwa ameshakuandalia?
Yaani kama kutulia nyumbani twende tu kama kuendelea kulima michikichi kwa ajili ya mafuta mawese, ndio hivyo. Lakini kutokana na sehemu ambayo nilengea sio nzuri, inabidi kwanza nishughulikie kwa sababu hata kule kwenye hamna watu wa kuweza kubalance hii miaka, yani ikastop. Kwa kuwa nimekutana na Mama Salama kanihakikishia kila kitu kitaenda sawa. Ila tu kama alivyosema awali, kinachohitajika ni gharama na kujituma, ili mradi tu mambo yangu yaende sawa, lakini bila hivyo napoteza maisha.
Sasa baada ya kumwambia mama alishtuka na akasema ni bora ungerudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na ulimweleza kuhusu muda kwamba mimi mama kwa kweli labda nimebakiza miezi kadhaa kuishi hapa duniani, au wewe ulimwambia tu kwamba mama kuna hiki na hiki?
Anajua, na kama nilivyokuambia awali tuliweza pia kuongea naye Mama Salama, alijaribu kumshawishi kwa kipindi kirefu sana. Laiti kama singekuwa miaka basi huu muda ambao ulienda basi nilikuwa tayari nishafanyaje, nisharudi. Wapo pamoja na mimi katika kupigania hili ili mradi mimi niwe salama.
Na ukiachana na mama, kuna mtu yoyote ambaye anafahamu hizi habari? Namaanisha labda ndugu yako mwingine au jamaa yoyote tofauti na mama yako mzazi?
Ni ule mjomba wangu ambaye ni mvuvi kule anayevua migebuka.
Yeye mwenyewe anasemaje?
Wao wapo pamoja na mimi, wamesema watapigania, kinachotakiwa tu tuende huko tukaangalie, ila Mama Salama ametupa uhakika kwa inawezekana mambo atakapokuwa kwa gharama kila kitu watakuwa wanatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo mama wa Salama, haya unayasikia?
Nasikia.
Sasa umeamua kuungana na familia yake kumsaidia huyu kijana. Mpo watu wangapi? Umeandaa timu ya watu wangapi labda kuweza kumsaidia kijana angalau aweze kuweza kuongeza hata siku fulani hivi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua?
Timu yani timu ya vipi? Sijaelewa.
Yaani labda una watu wako kadhaa kwamba mimi nipo, mimi katika kamati yangu nipo mimi, nipo na mama yake mzazi au nipo na mjomba wake, tutaenda sehemu fulani, tutafanya hiki na hiki, tuweze kuyamaliza haya mambo.
Kutokana na gharama za nauli kwao ni mbali, Kigoma. Ila mama yake alivyonipa namba nilijaribu kumuelewesha kama mzazi na akaelewa. Yeye sasa anawasiliana na ndugu zake wengine ili kupitisha huo mchango, na maana chochote kitakachokuwa kinahitajika tukiofanya mawasiliano nao watakuwa wanatutumia. Sababu tukisema tu wote waje huku ni gharama nyingine, sababu ni wageni tayari watakuwa na kwa haisaidii, itakuwa matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo mimi nilichowashauri waniache, nimeamua kujitolea kama mzazi, maana huyu ni kijana mdogo anastahili kusaidiwa. Kwa mimi kama mzazi najitoa kama mzazi. Kwa nitaacha kazi zangu, nitaacha mambo yangu kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu mpaka mtu kakufuata basi kamaanisha.
Bana mtazamaji, hayo ni maneno ya mama yetu Mama Salama. Baada ya kukutana na kijana, naona kweli na yeye amepatwa na moyo wa huruma, kaamua kumsaidia kijana. Unaenda kusaidiwa, wewe unasemaje?
Mimi nashukuru na nitafurahi kuhusu hilo.
Kwa mara ya kwanza kabisa unaonana na Mama Salama, ulijisikiaje?
Nijisikia amani na furaha kwa sababu gani? Kama nilivyosema awali, ukionana na Mama Salama kila kitu kitakuwa sawa. Kama nilivyoelezea kwa nimeona, nimemfuatilia kwa muda mrefu, anasaidia watu wengi namna kwake ambacho kinachoshindikana. Kwa hiyo naamini hata hili nalo Mungu pia atatupigania.
Kwa hiyo wewe imani yako saizi ile miezi ile miaka iliyobakia kidogo umeanza kuipotezea.
Lakini baada ya kuonana Mama Salama.
Lakini nje ya ndugu zako ninaamini una marafiki. Kuna rafiki yako yote ambaye unawasiliana naye, yani hata kama hajui habari zako, yani kuna rafiki yako ambaye unapiga naye story, bana vipi mnaendeleaje huko?
Lakini wengine ndo kama hivyo wanakuambia mwenyewe tamaa zako nini nini, lakini wengine wanajaribu kuonyesha na hali ya huzuni na hali ambayo nilipata, lakini wengine baadhi ya watu wamekuwa kunipinga sana.
Vipi wanaamini kwamba ni kweli haya yamekutokea au wanajua ni story tu?
Hata wanaamini kweli. Kwa sababu gani? Hata kule Kigoma wenyewe ni watu wa maajabu maajabu, kwa kuwa wanajua vitu kama hivi ni katika utafutaji vipo tu.
Ebana mtazamaji, sisi tunaomba tukuache, tumwache mama yetu Mama Salama aendelee kumpambania kijana. Sasa sisi tunaanza kazi rasmi ya kuweza kumfuatilia huyu kijana na Mama Salama, tujue wanaendeleaje na watafikia wapi. Mama Salama, unawaagaje watazamaji wako?
Nawaambia tu kwa vijana kama hawa wasipate tamaa za kushawishiwa na marafiki. Maana huyu itakuwa ni rafiki alimuona. Kwa mawazo yangu mimi haraka haraka hajanipa kiundani sana, sababu nilitaka aende direct kwenye tukio lake. Waachane na tamaa, sababu tamaa ndio mbaya na tamaa ndio zinazofanya anafikia kwenye wakati kama huo, unakosa amani ya maisha yako. Kwanza familia yako ilikuwa ikafanya mambo ya maana, labda mama alikuwa na mpango achange hela zake anunue shamba, inashindikana, inabidi ampambanie kijana wake aendelee kuwepo tena duniani. Na kwa hili liwe funzo kwa vijana wote wenye tamaa.
Bana mtazamaji, hayo ni maneno ya Mama Salama bana, anakuambia vijana acheni tamaa, hili litakuwa funzo kwenu ninyi. Sasa Mama Salama, sisi tuacheni, endeleeni na michakato yenu, sisi tutakuja kuangalia nini kinachoendelea. Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili wewe wa kwanza kuweza kupata habari na matukio mbalimbali.